Waliokutengenezea utasa unatapikwa. Leo sema amen, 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 amen. Waliokutengenezea leo ukataliwa unatapikwa leo. Waliokutengenezea aibu unatapikwa leo. Waliokutengenezea maneno unatapikwa leo. Waliokutengenezea giza unatapikwa leo. Sema amen. Giza natapika watu hapa. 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 Halo giza, bye bye. Ikiwa Jumapili ya mwisho 2025, tunasema bye bye. Matumbo ya kuzimu bye bye. Matumbo ya mateso bye bye. Matumbo ya aibu bye bye. Anatapikwa huyo, anatapikwa huyo. Watu wa Ninawi wakamuona Yona ametapikwa ufukweni wa bahari, wakasema kulikoni hivi? Wapenda samaki wakakimbilia wale samaki, wakashangaa Yona anatoka, ambapo walikuwa hawatarajii kwamba huwezi kuinuka, leo unaenda kuinuka. Yaani wanapokutapika utakuwa si wa kawaida leo. Wanapokutapika watakuona si wa kawaida. Oh, huyu ndio Yesu tunayemhubiri, anatenda mambo makubwa ya kushangaza wanadamu. Amemeza na kutapika, anameza na kutapika. Walikumeza wakasema haitatokea huyu mtu atapikwe tena kwenye tumbo ili tulimweka. Leo atatapikwa leo. Siku moja nilikuwa namwombea mama mmoja, wakammeza wakasema, we kijana bado mdogo sana, inakuwaje wenzako wote wameshindwa kumtoa huyu, imekuwaje? Wakasema tutakuwa sisi ni watu maalum, tumetokea kuzimu, tumeunganishwa na pande fulani na huko. Wakaja kaanza kupambana hapa. Nikasema kuzimu take mstake, lazima mwachie nafsi yake, lazima mwachie afya yako, lazima mwachie ndoa yake, lazima mwachie afya yake. Mpaka sasa ameachiwa, kuzimu amemtapika. Wakasema lazima tukuue, lakini mpaka leo ni mzima, mpaka leo ninatunda. Na leo wacha nitangaze juu yako, yoyote aliyekupeza, wataka wasitake, leo utatapikwa. Halafu unapotapikwa wewe, watameza wao na nguvu za kuzimu, wao watateketea wao wenyewe. Halafu watakuona wewe unaenda, watakuona wewe unafanikiwa, watakuona wewe mshindi, watakuona wewe una amani tena. Haya ya. Nasema na huyu mama kwa kweli, ninasema na huyu baba kwa kweli, ninasema na huyu kijana kwa kweli. Ninashindana hawayani wabaya ulimwengu wa roho, ninaenda mpaka pale mahali pasiri waliposema hatutawaona, lakini Bwana leo ameona maadui zako. Ndio maana ameleta ujumbe kama huu. Bwana leo ameona maadui zako huko huko sehemu za siri walikokuficha, huko huko watakutapika leo, watakutoa leo, watakutapika leo. Angalia ulimwengu, naona wengi wakitapikwa, naona wengi wakitapikwa ulimwengu wa roho, wanatapikwa, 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 wanatupwa kwenye madhabahu, kwenye madhabahu ya Mungu wanatapikwa hao. Naona wanatapikwa hao, naona wanatapikwa hao, naona wanatapikwa hao. Weka ameni kwa jina la Yesu.
Hatutaki huyu kuja tena hapa. Naomba alikuwa tutamweka na watu wengine hapana kanisa lako. Hatutaki akae hapa mtoto wetu. Hatutaki mtoto wetu akae kwako. Kila siku ni kubomoa bomoa. Unabomoa nini huyu mtoto wetu? Tunakula nyama sisi. Tunakula sisi. Juzi tumegombea afya. Afya nini? Wewe una afya. Sasa tunagombea huyu afya. Hatutaki mtoto wetu. Tuachie mtoto wetu huku kuzimu. Tuachie mwanetu. Tuachie mwanetu. Umesababisha tumetapika mtoto. Huyu mtoto tumegaramika huyu. Unataka zae afu iwaje? Unataka zae afu iwaje? Wewe una watoto. Watu usitoe. Unataka zae nini? Watoto wako hawatoshi. Hatutaki sisi. Hatutaki mtoto wetu azae. Tumeshasema hatutaki. Hatutaki alafu angalia na Januari tumemwambia asije na amekubali. Hapa unapohubiri tu unatuharibia huku. Tushampanga Januari asije hapa. Anasema ameni lakini hakuna kitu. Januari asije hapa, hawezi kukanyaga hapa Januari. Hakuna kuja kufanya chochote hapa. Hakuna. Hatutaki. Tumetapika vitu vingi vya gharama. Angalia sasa. Umetapisha sisi mtoto. Umetapisha fedha, umetapisha kazi, umetapisha ndoa. Hizi karatasi tulizoandika huku kwamba au afukuzwe kazi.
Nitawatafuta mpaka wote. Nasema nakamata, nakaba, nakaba, nakaba vinywa vyao, nakaba shingo zao, nakaba shingo zao. Leo wakutapike bwana wewe, wakutapike watake usitake. Kama napotapikwa na wewe unatapikwa. Nasema unatapikwa, nasema unatapikwa, nasema unatapikwa, nasema unatapikwa. Leta, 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 tapike tu, tunamuona hapa, tapike hapa. Anatapikwa leo, anatapikwa. Hiyo ni ulimwengu wa roho. Yaani mtu anapotapika tena anatapikwa yeye. Sema leo, leo, haijalishi kabila, kabila yote iliyonimeza, madhabahu yoyote iliyonimeza leo inatapika. Sema inatapika.
Geuza hivi.
Inatapikwa, inatapikwa kwa jina la Yesu.
Geuza hivi.
Hao hao naona wengine kibao hao wanatapikwa, wanatapikwa. My God, ametapika vitu vya ajabu, ametapikwa leo. Hii ni nguvu iliyokuwa imemmeza, manake ni nguvu iliyomeza. Ngoja jifunge kibwebwe, nataka tupambane leo, vita leo na kuzimu leo, lazima watapike, hawataacha hata mmoja. Wazigu wameshakamatwa leo, na wewe hayo wakamatwe, Wapale wakamatwe, Wahehe wakamatwe, Wahehe wakamate, Wanyalukolo wakamatwe, Nyaluchi wakamatwe, wakamatwe sasa, Wakinga wakamatwe, Wachaga wakamatwe, Wangoni wakamate, wakamatwe, wakamatwe, wakamatwe. Kila aliyekukamata kamatwe. Tunakamata shingo zao, tunakamata matumbo yao, wanakutapika mzima mzima. Aya, ya, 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 utapikwe wewe.
Tuko huko CCM, tuko Tanga Kasindani, kijiji kinaitwa Sigetero kwa mkono. Tena kule kwa mkono alikokuwa akifanya kazi. Ndio huko huko tulikomshikilia. Kule kwa mkono tutaka tumnyonge kwa mkono. Alichomokaje huyu? Alichomokaje kwa mkono? Ndio huko huko kinyama. Lakini wewe unajitafuta. Mizimu ya ukoo unaichokoza. Huku ya Bago, ya Muhando, yote umetikisa. Tunaita wewe huyu tumetaka afukuzwe kazi. Tushapanga Januari afukuzwe kazi. Wewe umemwambia tutapike. Tumepanga vikao mpaka kazini kwake. Tumeungana na majeshi ya nyumbani kwake. Tumeungana na majeshi ya kazini ya nyumbani. Na alafu leo usiku tulikuangalia kwa hasira sana wewe. Tulikuangalia kwa hasira sana. Macho yetu tunaona yalikuwa matatu. Tunakuuliza macho yetu hapo wewe, mimi nakupiga na hichi kiatu. Nakupiga na hichi kiatu. Nakupiga. Wewe unapiga gharama gani? Tumechukua gharama. Gharama gani tumechukua?
Yaani wanasira watakoma leo. Sasa ikiwa wamechokoza wanakufa kiroho na kimwili. Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyemeza atakufa leo kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Sema kila uchawi wote uliokuwa unashindana na mimi, kufa kiroho na kimwili leo.